Wanapatwa na kiangazi. Na kwingineko, kilio kilishinikiza hewani katika mazishi ya Mercy Sakim katika kijiji cha Kalimani kule kaunti ya Machakos. Sakim alifia nchini Saudia na mwili wake kusalia kule kwa muda wa mwaka mmoja. Aidha, familia waliomba serikali kuingilia kati ili kuzuia vifo kama hivyo. Mwili wake mwendazake uliletwa nchini na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko pamoja na miili mingine miwili wiki iliyopita.
Hali ya huzuni nayo ikitanda kote, jamaa na marafiki wasifahamu vile mwenzao alifika nchini Saudi Arabia kusaka riziki ila kurejea akiwa ameaga. Mercy Sakim aliaga na mwili wake kusalia nchini humo, huku familia wakielezea masaibu walioyapitia kuupata mwili huo. Sakim akiwa kati ya wengine wawili walioaga mikononi mwa waajiri wao huko Saudia na miili yao kurejeshwa nchini na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko.
Sisi tunafanya hii kazi kama kazi ya Mungu. Hakuna kitu mimi natafuta Machakos County kwa sasa. Kampeni iliisha, siasa iliisha, lakini kuna mambo yakifanyika inatugusa kama sisi viongozi. Sisi tunaamini kusaidia wale hawajiwezi, wanafanya kazi ya Mungu.
Swala la Wakenya kuaga nchini humo limekithiri mno na zaidi ya visa vipatavyo 100 hivi kuripotiwa mwaka huu.
Na hii mambo ya Saudi Arabia mimi ilikuwa imenikasirisha sana, vile ndugu zetu, dada zetu wanaenda kule wakihaso kutafutia jamii zao, lakini wengi wanarudi wakiwa kwa masanduku.
Aidha, Sonko aliyekuwa amehudhuria mazishi hayo pamoja na viongozi wengine waliomba serikali kuendelea kufanya uchunguzi zaidi ili kuzuia visa kama hivyo.
Mimi naomba serikali hii yetu ya Kenya, tafadhali, those agents wale wanapeleka watoto wetu ng'ambo, we want to hold them accountable for taking our kids there na hawawachungi. Nimshukuru Gavana Mutua ambaye sasa ni CS wa Foreign Affairs. Nchi ya kwanza ambaye alitembelea ni Saudi Arabia alipopatiwa hii kazi, kwa sababu inaonyesha anasikia pia uchungu ile wazazi wanasikia wakipoteza watoto wao kule. So ningependa pia tushirikiane na hii serikali yetu so that tuweze kuprotect watoto wetu.
I have lost my sis and a friend, no words to say. You are gone too soon and we had a lot to do with our lives. I can recall plan and how we will have to celebrate our Christmas. If I knew the day you were leaving the country was our last day, I could not have left for you to go.
Pole kwa familia yake Mercy Sakim, na ni wakati wa serikali sasa kujukumika na kuhakikisha kuwa Wakenya ambao wanaenda kule Saudia kama wajakazi wanarejea humu.